Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Tunazungumza muda huu tukitokea Ukonga, no matter wao umbali uliopo, lakini tumekuja kumcheki brother Kabi Nova, kakake msanii K2ga, alafu best friend wake. Sababu gani imetusababisha kuja huku Ukonga kuja kuzungumza naye? Ni kwa sababu usichokijua ni kwamba yeye ndo alimfanya K2ga akaanza kuimba. Sasa tumekuja ili tuweze kuzungumza naye atueleze ni kipi alichoona kwa K2ga hadi akagundua kwamba ndani ya udogo kuna kitu kikubwa sana, mpaka leo K2ga msanii mkubwa sana. Kings Music kama unavyojua anafanya vizuri. Rangi Rangi ni moja ya ngoma kali sana kutoka kwa K2ga. Sasa brother Kabi Nova hawezi kutuambia ni namna gani alivyosoma kipaji cha K2ga since miaka hiyo hadi akaona nafaa na akamwambia aanze kuimba, na ilikuwaje kwaje hadi ngoma ya kwanza ikatoka, na hadi sasa anaona vipi maendeleo ya msanii ambaye alimuona kama unabii wake vile. Yes, brother Kabi Nova, mambo vipi?
Poa bwana, nikwaje?
Kama kawa fresh.
Mzuka mwingi.
Kwanza hongera sana kwa sababu tunaona kipaji ulichokigundua kinafanya vizuri.
Nashukuru sana. Hata mimi pia niko proud, najisikia vizuri. Nikiona mtu ambaye niliona kitu kutoka kwake nikamwamini, leo hii yuko mainstream. So najisikia faraja sana, nafurahi uwepo wake.
Tulizungumza naye bwana, tukawa tunasikia na washikaji wake marafiki, na anasema da bwana, kuna brother mmoja anaitwa Kabi Nova anapatikana kule Ukonga. Yaani bila huyo labda K2ga leo angekuwa kwenye tasnia nyingine, lakini yeye ndo alimuona K2ga sense bado ni kijana mdogo, akamwambia dogo, una kitu. Ilikuwaje brother?
Mimi ni producer wa muziki pia, ni mwanamuziki pia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa na support sana watu wengi wa mtaani kwetu. Sasa kulikuwa na bashi huwaga zinaandaliwa zile. K2ga alikuwa ni mmoja kati ya madancers. Yeye alikuwa ni dancer, umeona. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwangu kwa ajili ya kuwatengenezea zile mega mix. Unajua unawatengenezea mega mix ili wakafanya show. Yeah, sasa nikafanya nao kazi kwa staili hiyo, lakini sikuwaigi kumsikia akiwa anaimba, unaelewa. Sasa baadaye wenyewe wakajitahidi kama kujiform, sawa. Mmoja kati ya watu ambao alikuwa yupo nao K2ga alikuwa anaitwa Omitege, naye alikuwa ni dancer mwenzake. Sasa Omitege alikuwa amekuwa inspired na huyu dancer ambaye alikuwa anaimba wa THT na ni Msami. Walipenda kile kitu ambacho Msami alifanya, kwamba ametoa ngoma yeye mwenyewe afu anakuja na dance. Akanambia, bwana brother, mimi nataka nifanye kitu kama alichofanya Msami. Kwa hiyo mimi nataka nije unifanyie ngoma.
Ndio K2ga.
No, sasa huyo ni Omitege ambaye ni walikuwa kundi moja na K2ga wana dance ya. Kwa hiyo baada ya kunifuata Omitege nikasema okay, tufanye kitu. Kwa hiyo mimi nikawa nimemuita Omitege studio bila kujua kwamba K2ga naye ana uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo wameongozana, wamekuja wote studio. Wamekuja nikagonga kweli beat pale, Omitege akaanza kuimba. Sasa Omitege kaimba, nikasikia K2ga naye ananong'ona kwa mbali. Nikamwambia mfanye hicho kitu ambacho unakifanya. Umeona K2ga akafanya kitu, nikamwambia dai, hicho kitu kitakuwa nini? Kitakuwa kikubwa sana. Hii ngoma inabidi muimbe wote wawili. Umeona? Sasa K2ga akawa anaogopa, alikuwa hajiamini, yani alikuwa haamini katika ule upande, umeelewa? Akawa anajishtukia, nikampanga nikamwambia no, ufanye hiki kitu. Uweze amini, alifanya kile kitu na kikawa bora, yani watu, kila mtu alikuwa akija akisikiliza amependa. Kwa kuanzia pale wao wawili wakawa wameform sasa, wanatoa ngoma zao ambazo wanaenda kudance wenyewe. Yeah, kwa safari yake ilianziaga pale.
Okay. Baada ya Omitege na K2ga kuja studio na uka umewafanyia kitu cha namna hiyo, walizidi kurudi studio kwako au ilikuwaje?
Yeah, ni walifanya ngoma almost kama ngoma tatu. Sasa unajua bwana, nyota huwaga haijifichi. Sasa katika wakati wanafanya vile, kuna watu wengine ambao wanawasupport pia mtaani, wengine walikuwa na rap wakawa wanapenda, bwana mimi namtaka K2ga pia nipigie chorus. Unaelewa? Kwa hiyo K2ga akaanza kuspread zaidi ya Omitege kwa sababu yeye watu wengi walikuwa wanamuhitaji awapigie chorus. Ya. Kwa baada ya pale K2ga siku akasema, bwana nasikia kama kufanya kitu, nifanye kitu mwenyewe nijione na kuaje nikifanya mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo baada ya pale nikamfanyiaga ngoma moja. Baada ya kumfanyia hiyo ngoma moja, mimi tena nikamkutanisha na mtu mwingine ambaye anaitwa Minaton. Minaton pia ni alikuja kwangu kama msanii mwimbaji, ila baadaye mimi nikamfundisha production, akawa producer. Kwa hiyo Minaton naye nikamkutanisha na K2ga, ndo akafanyaga wimbo ule wa Lisambela.
Na ndo ukawa wimbo ambao K2ga ulimfanya atafutwe na Alikiba. Yeah.
Kwa hiyo ile Risabella ni ngoma ambayo imetoka kwenye mkono wako.
Sijaiproduce mimi, ila mtu ambaye ameproduce Lisambela ni mtoto wangu pia. Yeah, kwa
Huyo kijana ambaye ulimfundisha production.
yeah, anaitwa Minaton. Yeah.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo anafanya vizuri, anaendelea na production. Yeah, pia naye ni mbaya sana, anaimba sana. Yeah, yupo ana studio yake around Ukonga hapa hapa. Yeah.
Baada ya K2ga kupata sasa hiyo connection ya kwanza kutafutwa na Alikiba, kipindi hali kaanza kumtafuta, una historia yoyote unayojua ni jinsi gani alimtafuta hadi akamchukua?
Ule wimbo bwana, baada ya kurekodiwa ule wimbo waliuachia tu. Unajua waliuachia achia tu, walisambaza sambaza kienyeji.
Kienyeji.
Haikuwa official kabisa kwa sababu hata wimbo wenyewe kama unausikiza ukuwa na mixing nzuri au na nini, kwa waliuachia tu. Sasa ule wimbo ukawa umeenda sana sasa mikoani. Na watu walikuwa wakiusikia ule wimbo wanajua ni wimbo wa Alikiba kwa sababu tunajua Tuga anapoua, yani unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni kama watu wanajua wimbo wa Alikiba. Kwa ile story ikamrudia sasa Alikiba kwamba bwana kuna ngoma moja sasa Alikiba, mbona ngoma sio yangu? Mwa akijisikia anajiona ni yeye. Kwa Alikiba akaongea na washikaji zake wa Kariakoo, bwana namtafuta huyu mtu. Umeona? Sasa bahati nzuri kuna chimbo letu moja linaitwa Kiota pale, liko mitaa yetu huku huku Ukonga.